Yes. Tunakutana tena katika channel yako pendwa, channel ya Mod Tz. Hii ni channel ambayo inakupa mambo mbalimbali ya kimichezo hapa Tanzania, especially mpira wa miguu. Kama kawaida kwenye mitambo siko peke yangu, niko na Side Boy. Karibu sana Side Boy.
Oho, niambie Mod Tz.
Ah, kama kawa baba.
Hapo vipi?
Ah, inakuwa poa sana.
Ndio
Simba wapo kimya.
kimya kabisa. Simba Sport Club wanarunyasi hawa.
Na ile kauli ya mheshimiwa mstaafu Jakaya Kikwete inabadilika.
Baridi.
Simba sasa hivi ndo baridi.
Simba baridi.
Simba wamekuwa baridi sasa hivi.
Unaona? So basi Simba Sport Club baada ya kutolewa ligi ya mabingwa barani Afrika, mashabiki na viongozi wapo kimya.
Ndio. Ndio. Wapo kimya sana. Lakini hawapo kimya tena.
Unajua hii timu kwanza
Lakini Mo aliwapa nani kidogo matumaini kwanza, akawaomba radhi, lakini akawaambia Roma haikujengwa kwa siku moja bana.
akaomba radhi kwanza. Ndio.
Kwa hiyo wanatakiwa wawe wavumilivu, watulie.
Watulie.
Mambo mazuri yanakuja.
Yanakuja. Unakuja kuona kwamba Simba ni timu ambayo ilikuwa na matarajio makubwa sana kwenda mbali.
Ndio. Makubwa sana, yani makubwa sana.
Unaona bwana? Ni kama vile vile umejiandaa kila kitu.
Ndio.
Oh, bwana safari yako naambia asubuhi kabisa unatoa mlango bwana, safari haipo bwana. Huna tiketi.
Ndio ile Masela anakuambia msuli tembo matokeo sungura yani. Kwa hiyo ndio hivyo yani.
Unaona bwana? Kwa hiyo ilikuwa maneno mengi pumzi.
Punzi hamna.
So basi washabiki wa Simba Sport Club najua wenyewe kwanza wanahuruka.
Ndio.
Unajua Simba na Yanga ni timu ambazo zinahuruka tofauti.
Ndio.
Unaona Simba Sport Club inaweza kawa timu inakawa ina win, yani inashinda.
Ndio.
Lakini kama isipocheza vizuri mashabiki lazima wafanyaje?
Ndio.
Wanungunike.
Na hata ukiangalia hii mechi ya mwisho ya ligi, hii mechi ya kwanza kwanza kabisa ni ya ligi kuu hii hapa.
Unaona bwana? Imepata ushindi kwa 1.
Mpaka ushindi wa goli 3-1, lakini mashabiki hawajaridhika.
Hawajaridhishwa.
Unajua ni kwa nini?
Kabumbu.
Kabumbu haijaonyeshwa.
Kabumbu Simba na mpira wake. Simba na mpira wake.
Simba ina mpira wake, lakini pale nisiwalaumu sana wachezaji bana. Unajua wachezaji wengi walikuwa na misongo ya mawazo bana.
Ndio.
So unajua tena kila mchezaji alikuwa ana matarajio makubwa sana.
Ana kitu kichwani.
Ana matarajio makubwa afu yamekatika yani.
Ndio.
Kwa hiyo tusiwalaumu sana wachezaji pale.
Ile game ilikuwa open sana, ili hawa Simba wa kucheza kama wana tahadhari fulani, waliingia tu kucheza mpira, lakini pasipo kucheza ule mpira wa Kisimba ambao tunaujua.
Ndio. Ndio.
Unaona bwana, na kutokana gani?
Ndio.
Kutokana na vile vitu ambavyo Simba wa wachezaji walikuwa navyo na viongozi walikuwa nayo.
Yaani hapa, yani viongozi wanatakiwa watumie muda mwingi sana wa kuwa, yani wa kuconvince yani wachezaji yani kuwaweka sawa yani watulie yani.
Muda mwingi sana kuwaweka wachezaji watulie. Unaona, wawaze kitu, wawaze ligi kuu soka Tanzania bara, wawaze FA, wawaze Sport Pesa na wawaze Mapinduzi ambayo ndio makombe ambayo yatachezwa hapa hivi karibuni.
Ndio. Ndio. Na hata haya matukio haya sio Simba tu, wengi yani hata timu kubwa zinatokea. Kuna PSG iliwatokea, alifanya usajili wa kufa mtu alijua atachukua UEFA, lakini mwisho wa siku hamna kitu.
Tisha. Lakini mwisho siku hakuna kitu.
Kwa hiyo ni matukio ya kawaida sana, matukio ya kawaida sana.
Kwa hiyo Simba Sport Club unaweza kusema kwamba mashabiki watulie.
Ndio.
Kuna kitu kizuri kabisa kinakuja.
Ndio.
Na vile vile mimi naona kikosi bado ni kizuri sana.
Kikosi kizuri na
Wachezaji wazuri sana. Kila ambacho wanatarajia kukipata watakipata katika nje ya Afrika, nje ya nini?
ukiangalia katika Ndio.
Ya ligi ya mabingwa ambayo walikuwa wafanyaji wanatarajia kuwa wataenda kutolewa labda kwenye nusu finali ambavyo walikuwa matarajio yao.
Ndio.
Na kuona kwamba watani zao wapo kwenye ile, kuna maneno ya hapa na hapa, unajua tena watani.
Ndo mpira wa bongo. Unajua mpira wa bongo umezidi kwenye mtandao sana. Kwa hiyo ni mambo ya kawaida.
So basi unakuja kujikuta kwamba mashabiki wa Simba wamekuwa kama ni watu kama fulani waliokatakata tamaa, lakini sisi tunaweza kuwaambia wasikate tamaa.
Ndio.
Hivi vitu bado vipo vizuri.
Ndio.
Mpira utachezwa na vijana wanaweza kufanya vitu vizuri kabisa.
Kwa hiyo ndo nimeona hata ratiba ya ligi kuu sasa hivi imebadilika. Walitakiwa wacheze tarehe 18, 18, 17, 17, lakini sasa hivi imerudi tarehe ngapi?
Tarehe 17, 18, 17, 13.
13. Kwa hiyo hapo kuna wachezaji wametoka katika timu ya taifa.
Aha, ndio.
Unaichukuliaje hii game? Unajua game ya Mtibwa unajua sio simple.
Game hii itakuja kuwa ngumu na haitacheza, hatutaona ufundi mwingi sana.
Ndio. Na
Timu itacheza tu kwa kupata matokeo kutokana na nini? Wachezaji kwanza wengi wametoka injury na wachezaji wengi wa Mtibwa wenyewe wengi sana hawapo kwenye timu ya taifa.
ndio. Mtibwa wametoka kujeruhiwa kwanza na Lipuli kama sikosei, na Lipuli.
Na kitu kama hicho.
Na Lipuli wamepigwa ngapi? 3-1.
Ndio.
Kwa hiyo wataingia katika mchezo huo hata kubali kupoteza kwenye game ya pili tena.
Ndio, na hawatakubali kupoteza, na vile vile watakujua kwamba wanacheza na mechi kubwa na timu kubwa.
Ndio.
Na Timu kubwa ambayo imetolewa ya ligi ya mabingwa barani Afrika, utajua kabisa hii timu itakuja kwa basi hicho kitu kitawajengea kwamba sisi tunaenda na sisi kwa nguvu ya nini ya kufanyaje, kuona kwamba bado na sisi ni Mtibwa, kwa sababu Mtibwa ndo unaweza kusema ni shule ya mpira wa Tanzania.
Ndio. Ina hasira. Ndio. Ndio. Ni shule, ile ni shule.
Itawaonyesha kabisa bana Mtibwa siku zote bado ni Mtibwa ikiwa nini, ikiwa imara.
Na
Katika kuelekea mechi ijayo Simba na Mtibwa Sugar, unaweza kusema kwamba vikosi tunaweza kushangaa kuona kuna mabadiliko ya vikosi kutokana na wachezaji ambao walikuwa majeruhi na wale ambao walikuwa timu ya taifa.
ndio. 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 Timu ya taifa.
Unaweza kuona wachezaji ambao walikuwa timu ya taifa, unaweza kusema kwamba wanaweza wasipate sana nafasi, wakapata wale nafasi ambao walikuwa hawapo kwenye timu ya taifa.
Ndio. Wanaweza asipate sana. Kama ukiangalia Nyoni anaweza asipate nafasi, maana katumika sana ile, ametumika sana, amefanya kazi kubwa sana siku ile.
Pati nafasi, ametumika sana, kina Dilunga hawa. Kwa hiyo nafasi yao kina Ndemla, kina hawa kina Sheva.
Dilunga, hata Mkude pale, yani lakini ukiangalia Simba ina kikosi kipana sana.
Miraji Asma, ni kipana kipana sana, unaweza kushangaa, lakini naweza kusema tu kwamba wachezaji ambao walikuwa timu ya taifa wanaweza wasitumike.
Kikosi kipana. Yani kikosi cha Simba katika ligi kuu hakitasumbua sana. Yani katika ligi kuu ya Tanzania kile kikosi kiliandaliwa katika ligi kuu, yani klabu bingwa Afrika.
Ligi ya mabingwa barani Afrika. Mimi kitu ambacho mashabiki wa Simba wanatarajia ni kuona sasa mpira wao unarejea katika timu ambayo ni katika mechi kubwa hii ya Mtibwa, ni mechi kubwa na Simba nayo timu kubwa, na mashabiki wa Simba wanakuwa wanatarajia mpira wetu sasa wa Kisimba wa Nyumarunya, kuweka mpira chini wa entertainment ambayo ni tamaduni ya Simba utachezwa.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio hicho tu ambacho tunaweza kuambia mashabiki.
Tusubiri hiyo tarehe 13.
Tusubiri tarehe 13 na mashabiki wa Simba vile vile watulie.
Ndio.
Hii vita ya kutafuta ubingwa kuutetea ipo, na Sport Pesa na FA na Mapinduzi, mnatarajia kabisa Simba wanaweza kufanya vizuri sana katika hizo game ambazo watacheza ndani ya season hii.
Ndio. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kwa leo tunaishia hapa. Usikose kusubscribe, kulike na kucomment video zetu.
Tunaishia hapa kama kawaida. Ndio.
Unaweza ukashare. Kama kawaida ulikuwa nami Modizo pamoja.
Uside boy Bakivoko.
Kwa pamoja tunasema.
Bye bye.